Mimi kwa majina naitwa Furaha Dominic na ni mkurugenzi wa FPI na ndio inao host haya mashindano ya FDT Furaha Dance Talent. Najua tulianza wote kama ilivyoelezwa hapo awali kwamba tulianza wote mwezi wa 6, ilikuwa sasa hivi imekuwa zaidi ya miezi 4 sasa. Leo tuko mwezi wa 10. Tumezunguka nchi nzima ili mradi kuwasaidia hawa vijana wenye vipaji, kwa sababu walikuwa wamesahaulika, vipaji vya kucheza urban dance na b-boy dance. Na tumeona changamoto nyingi sana. Kuna vijana wengi wana vipaji lakini hakuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kuwasaidia hao vijana. Kwa maana hiyo sasa leo tuko hapa kuwapa progress ya jambo hili. Tunaelekea kwenye finali ambapo finali itafanyika tarehe 23 na tayari tumeshapata venue ambayo itafanyika Jangwani Sea Breeze. Kwa hiyo tutaanza kuwatambulisha siku ya kesho viwanja vya Mwembe Yanga. Baada ya hapo tarehe 14 ambayo siku itakuwa Nyerere Day, nafikiri watatambulishwa viwanja vya Tanganyika Packers, na baada ya hapo sasa ndio tutaelekea siku yenyewe, siku ya tarehe 23 ambao ndio finali husika kuweza kuwapata washindi wetu ambao wataiwakilisha nchi kwenye mashindano yoyote atakayotokea nchi yoyote duniani. Kwa maana hiyo tumeandaa package ili shindano kweli nimeona kwamba linahitaji nguvu, linahitaji ushirikiano, lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa waandishi wa habari, hasa pale awali mliweza kulitangaza jambo, liliwafikia Watanzania wengi, wengi walipata mwamko na walijitokeza. Kwa naomba hata leo hapa tuendelee kuwahabarisha umma. Sisi tumejitoa kwa sababu kujitoa kumsaidia Mtanzania mwenzio hasa mwenye kipaji, unaisaidia hata serikali, unaisaidia taifa, kwa sababu hawa vijana kwa haraka haraka tu vijana ambao wameshajitokeza, ambao magrupu ambao yanawakilisha mikoa yote wako kama 300. Alafu unaweza ukaona vijana 300 umeweza kuokoa ajira au umeweza kuwatoa kwenye mazingira ambao walikuwa wanafanya issue zingine na ukawafanya wakafocus kwenye jambo moja, ni jambo la kuungwa mkono. Kwa maana hiyo sasa leo nafikiri tutawatambulisha hapa na watu wengine. Kwanza nipongeze tu, kuna crew ambao nilikuwa nao, nilianza nao, nikiona hapa kuna ndugu zetu, wazee wetu, tulianza nao mwanzo mwisho, na leo mpaka miezi mitatu, miezi 4 ni kazi kubwa. Kwa maana hiyo kesho tutaanzia Mwembe Yanga, na baada ya hapo tutaendelea Tanganyika Packers, na baada ya hapo sasa ndio tunaenda kwenye finali. Lakini kama tulivyotangaza hapo awali, mshindi wa kwanza atapata pesa taslimu ambayo ni milioni 10 kwenye B-Boy Dance. Alafu mshindi wa pili atapata 5 milioni kwenye B-Boy Dance, na mshindi wa tatu atapata 3 milioni. Alafu Urban Dance na ni B-Boy Dance atapata 2 milioni, na mshindi wa pili atapata 1 milioni, na mshindi wa tatu atapata, ukigeneralize yote kama milioni 23. Lakini hatuishii tu zawadi ya pesa. Nilijisema toka mwanzo kwamba nitavilea hivi vipaji. Nimeshatafutia kabisa utaratibu, nimeshafungulia kampuni ambayo nitakuendelea kuvilea. Watapata ile international training ili wakaenda kucompete kwenye mashindano mengine ambayo yatafanyika huko. Kurudi Kawe, mambo ya siasa hivi FDT si ni kesho eh? Kwamba tunatambulisha vijana kwa ajili ya kudansi. Lakini nikwambie tu mimi kule kwenye mambo yetu, kwenye ulingo mwingine wananiita ni kamanda mwanaume. Yuko lede kila muda. Si unajua eh? Lakini saa hizi sisi tumekuwa wapole ndugu yangu. Siasa ina muda wake. Tumwache mchungaji ahubiri injili ya kisiasa. Sisi tuhubiri injili ya FDT. Si ndivyo ndugu zangu eh? Leo tunahubiri injili ya nini? FDT. Mimi niseme tu siasa, na nimeshasahau kuhusu siasa. Kwa sababu mimi lengo langu tu ilikuwa sio siasa. Siasa ilikuwa ni njia ya namna gani naweza kusaidia jamii yangu. Kwa hiyo siasa ilisimama, lakini wazo langu halikufa. Kwa mpaka saizi hii ndio siasa yangu. Siasa yangu ni watu. Siasa yangu ni kusaidia nini? Watu. Ndio siasa yangu. Kwa hiyo ilikuwa lilishindikana kupitia huku nalipitisha, na nilivyofungwa tu kule nilianza kujiandaa kwa ajili ya namna gani kwa yale niliyokuwa nasema na hubiri kisiasa ndio haya. Kwamba namna gani naweza ikamsaidia kwanza kijana, pili mwenye shida kama na uwezo huo. Na kama sina uwezo nitakuwa mwakilishi wa kuwatafuta watu ambao wanaweza wakashawishika kuwasaidia. Unaelewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo hii ndio siasa. Kwa hiyo nikwambie tu, usema nimerudi, nipo mpaka saizi. Niko kwenye siasa.
Nimekaa hapa kama mwakilishi wa wasanii wenzangu ambao tutakuwepo tunasindikiza katika mashindano ya FDT kwa vijana wanao dance Tanzania. Nimekuja kufikisha ujumbe kwamba tarehe 9 siku ya kesho, siku ya Jumamosi, tutakuwepo Mwembe Yanga.
Bila kusahau na tarehe 14 tutakuwepo viwanja vya Kawe Tanganyika Packers. Tutakuwepo na wakilishi wasanii wenzangu kibao, watakuwepo Shoro Mwamba, watakuwepo na wengine kibao, ila nimemtaja Shoro Mwamba kwa sababu ndio msanii mwenzangu ambaye mara nyingi tunavutana katika mziki wetu wa Kisingeli. Naomba kufika kwenu ndo kukamilisha show yetu, na imani waandishi wa habari mtapeleka hizi taarifa kwa watu wote waliokuwepo mitaani na waliokuwepo nyumbani.
Wazalamu wanasema kidile mwali kivika. Yaani siku ya kutoka mwali ndio ishafika. Tarehe 23 ndio fainali. Lakini sasa kesho Mwenyezi Mungu akijalia, Mwembe Yanga kuanzia saa 3 asubuhi tutawatambulisha wale washiriki wote wa mashindano haya ya FDT. Kwa hiyo washiriki wameshatoka mikoani huko sehemu mbalimbali, wataonyeshwa pale, mtawatambua na mtawajua. Tarehe 14 itakuwa Kawi pale, Kawi pale Tanganyika Packers. Maana ukisema Tanganyika Packers wengine hawajui, pale kulikuwa na kiwanda cha kuchinjia ng'ombe kipindi hicho, ndio tulikuwa sisi wenyewe tunakujua. Kwa hiyo tuzingatie hilo jamani. Mimi niwaambieni ukweli, mashirika na makampuni mbalimbali ambayo yajitahidi kuwadhamini, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanyika. Hawa vijana wanatakiwa warekodi, wengine wanatakiwa waonyeshe vile vipaji vyao vingine, kwa sababu wana vitu vingi vya kuonyesha. Ala ala na mwiko wa ungwana wakati wa kupakua, mkitaraji ukoko jungu mtalitoboa hilo. Na mchakacho ujao ulengwi jiwe, mzaa mzaa utumbo usaa. Jamani, mkono mtupu wa ulambi ukilamba unachenga, wa shamsi wa boha walladhi. Kwa hiyo ndio hivyo, tuwe pamoja jamani. Kidole kimoja hakivunji chawa, dole dimwe hadi benda ngina.
Jambo kubwa ni kwamba ni juu ya mashindano ya kudance ambayo yanaletwa na FDT. Kikubwa ni kwamba mkurugenzi hapa yeye alitutafuta kwa ajili ya kutupa tutoe ushawishi kwa watu wengine wenye uwezo wa kudance, na tukaja tukafanya ya kwetu, tukawabembeleza watu waje, na kweli watu wakaja na mashindano yakaenda. Lakini jukumu halikuwa la Dar es Salaam peke yake, lilikuwa la mikoa yote. Ingawa nilipata maswali mengi sana kutoka kwa wakabaji, waliniuliza maswali kwamba bwana, vipi mashindano ya kukaba hakuna? Tukawaambia bwana, hii zoezi hilo bado, kwanza tutaangalia, tutaona pale mkurugenzi atakapoona kwamba swala limekaa vizuri, maana tunataka tuweke utaratibu wa ukabaji huku unapewa risiti. Maana kukabakaba tu hivi kawaida hatutaki tena. Kwa hiyo jingine ni kwamba mashindano yamefikia sasa fainali, ni tarehe 23 ya mwezi huu. Lakini kesho tutakuwa pale Mwembe Yanga. Mwembe Yanga ni kwa ajili ya kwenda kuwatambulisha hao washiriki hao ambao wale wa kudance dance. Mimi nilitaka kushiriki kidogo, lakini nikaona nitawadhulumu wengine kwa sababu uwezo wangu uko juu. Mimi uwezo wangu uko juu sana, kwa hiyo nikaona nikidensi sana nitawanyima wa vijana haki zao na nini. Kwa hiyo nikasema niwaachie watu. Lakini Mwembe Yanga ni kesho tarehe 16 ya mwezi huu ni pale Tanganyika Packers Kawe. Tusikose. Watu wote tujitokeze kwa pamoja, twende tukashuhudia yale mashindano. Kwa nini hao watu wameweza kufika fainali? Kwa nini sio wengine? Basi pale nikiona kwamba inanifaa naweza nikaonyesha uwezo wangu wa kudance.
Sijayasikia ila nimeelewa. Tachagua FDT na kampuni ya FPI, sadabu lake tuweke wapi? Kesho tunakutana Mwembe Yanga. Mmenisikia vizuri eh? Mimi ingekuwa hizi zangu za ujana kabla sijazeeka ningeshiriki, lakini ndio hivyo, umri umeenda, si ndio? Umri tayari umeshaenda, siku zimepita. Na tarehe 16 tunakuwa pale Tanganyika Packers pale viwanja vya Kawe, tunakutana pale. Hii ni fursa kwa vijana, sio mdadi atolea macho, nisikilizeni, si ndio ndugu zangu eh? FDT Furaha Dance Talent.
Sahihi kabisa. Unajua mimi pesa nimewafanya ku attract waje. Kwa sababu wengi wamezoea hivyo. Na inanipa wakati mgumu, sijui kwa nini sisi wa Tanzania tuko hivi. Lakini ukiangalia, nimetoa tu mfano kati ya musician wanaofanya vizuri duniani na wanapata viewers wengi kwa siku ni dancer, ambao ni South Korea dancer. Unaweza, yani ndani ya masaa 24 wanaweza akapata, kama mfano mwaka huu ndio wanavunja rekodi ya dunia. Ndani ya masaa 24 wanapata viewers milioni 104 ndani ya masaa 24. Lakini ukiangalia wasanii wetu hapa, msanii mkubwa anapata viewers milioni 2 ndani ya masaa 24. Na anasema maana mimi ni bora. Hapana.
Unakuwa bora katika watu ambao sio bora. Kwa maana hiyo mimi kuhakikishia madansa, kwa sababu nimeshaiona hiyo fursa. Dansa, unajua huwezi kufanya mziki bila dansa. Kwa hiyo dansa nimewatengenezea platform nzuri ambayo inakuja kwamba haya makundi yatakayofaulu nitatengeneza, kila kundi litakuwa linajilinda lenyewe na litapata pesa kuliko hata wanavyofikiria. Na huwezi ukawa msanii mzuri bila kuwa na dansa mzuri. Kwa maana hiyo, kumbe dansa ndio chachu ya nini ya msanii. Kwa maana hiyo tukimtengeneza vizuri dansa anakuwa pato nani source ya kipato mwenyewe kama mwenyewe na ni ajira. Kwa maana hiyo kama nilivyosema, hawa tutawatengeneza hawa dansa, watakuwa trend, wala watakuwa shinda, watakuwa trend mpaka wafikie ule uwezo kama wengine ambao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya dunia. Alafu pili, nitaanzisha program ambazo zipo. Kama nilivyosema, mimi nimejipanga kwa ajili ya kusaidia entertainment hapa nchini. Na sio nchini tu, naifanya international level. Kwa maana hiyo sio dansa anamaliza hapo unaenda kucheza kwenye msanii wa kwetu, hapana, haiko hivyo. Lakini niombe tu hata wasanii watasapotiana. Msanii unakuta anamchukua dansa halafu hamfacilitate, anakuwa ni kumpa tu platform, haiwezekani. Nataka dansa iwe ni source ya ajira. Kwa maana hiyo tu kwamba sisi tumejipanga. Kuna mengi, nyewe muendelee kusubiri, atakuja mengi tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.